Samia Suluhu Hassan. Sauti hazifanani na ukumbi. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mama Samia oye! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Mheshimiwa Anthony Mtaka, mkuu wetu wa mkoa wa Dodoma ambaye pia ndio mwenyeji wa tukio hili, Mheshimiwa Dorothy Gwajima, mbunge, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Nasoro Hassan Mazrui, Waziri wa Afya kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri wote mlioko hapa kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Comrade Daniel Chongolo, Katibu Mkuu Chama cha Mapinduzi Taifa, pamoja na wajumbe wa kamati kuu ambao uko nao hapa. Natambua uwepo wa Comrade Shaka M. Shaka, Katibu wa Itikadi na Uenezi wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Hodan Adu, mwakilishi mkazi wa UN Women hapa Tanzania, Mheshimiwa Jaji Feleshi, mwanasheria mkuu wa serikali, makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu mkiongozwa na dada yetu Injinia Zena Said ambaye ndio katibu mkuu kiongozi wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma na wana CCM wote ambao nawaona hapa kutoka mkoa wa Dodoma, CCM oye! Waheshimiwa wakuu wa wilaya, wawakilishi wa mashirika ya kimataifa, Mheshimiwa Profesa Mwamfupe, mstahiki meya wa jiji la Dodoma, kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Dodoma ikiongozwa na katibu tawala mkoa wa Dodoma, waheshimiwa wabunge wenzangu ambao mko hapa, watendaji wote wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Angela Kairuki, mwenyekiti wa kamati ya kitaifa ya ushauri na utekelezaji wa mpango kazi, wajumbe wa kamati ya ushauri ya kitaifa kuhusu kizazi chenye usawa kutoka Tanzania bara kwa pamoja kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, wawakilishi wa taasisi, asasi za kiraia na sekta binafsi ambao mko hapa, viongozi wetu wa dini, viongozi wetu wa mila, machifu kutoka Dodoma, makundi maalum, natambua uwepo wa wanavyuo vya kati na vyuo vikuu ambao pia mko hapa, wanahabari, wageni waalikwa, wananchi wote wa Dodoma, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, kwanza kabisa nami niungane na Waziri wa Afya aliyekuja hapa na kuanza kumtanguliza Mwenyezi Mungu kwa kumshukuru kwa mwingi wa rehema na kutujalia afya na uzima kutuwezesha kuwa pamoja hapa leo kushuhudia uzinduzi huu maalum wa Kamati ya Ushauri ya Kitaifa kuhusu utekelezaji wa ahadi za nchi kwenye jukwaa la kizazi chenye usawa, yaani Generation Equality Forum. Mheshimiwa Rais, kipekee kabisa nianze kwa kupongeza wewe binafsi kwa uamuzi wako thabiti wa kukubali kuwa kinara katika utekelezaji wa eneo la pili la kizazi chenye usawa, eneo ambalo si tu kwamba linahusu haki za kiuchumi kwa wanawake, bali pia linawezesha wanawake kukuza ustawi wa familia yake, lakini pia kuchangia uchumi wa taifa na kujenga ustahimilivu katika kutokomeza ukatili wa kijinsia. Sote ni mashahidi, tumetambulishwa hapa kupitia kikosi chetu cha mziki kilichomaliza kudumuiza sasa hivi kwamba kikosi kile kinajumuisha wanawake tu na ndio wanaoendesha mziki ule, lakini vifaa vile vilitolewa na Mheshimiwa Rais na kuwawezesha wanawake wale. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Sote turejee kwenye semi muhimu inayosema ukimwezesha mwanamke umewezesha jamii na taifa, lakini ukimwelimisha mwanamke mmoja unaelimisha taifa zima na jamii yetu. Tupige makofi kwenye kauli hii.
Mheshimiwa Rais, kuanzishwa kwa jukwaa na uzinduzi unaofanywa leo hii ni hatua kubwa sana ya taifa letu, hasa katika kukuza jitihada za serikali na wadau wake wa ndani na nje ya nchi kwa lengo la kutafuta majawabu ya changamoto zinazowakabili wasichana na wanawake katika kujiletea maendeleo na ustawi wao wa jamii kwa ujumla. Mheshimiwa Rais, kama unavyofahamu, Jukwaa la Kizazi Chenye Usawa ni miongoni mwa mikakati ya kuendeleza utekelezaji wa maazimio ya mkutano wa wanawake uliofanyika Beijing mwaka 1995. Hivyo basi, uzinduzi wa jukwaa hili utaongeza kasi katika kuhuisha azma ya kufikia malengo ya kizazi chenye usawa, yaani Generation Equality na ile ya Beijing Platform for Action. Mheshimiwa Rais, sambamba na maelekezo yako ya awali na ambayo pia utayatoa leo, ninaomba nikuhakikishie kwa niaba ya watendaji wenzangu serikalini kwamba tutasimamia na kufuatilia uratibu na utekelezaji wa majukumu ya jukwaa hili ili malengo yaliyokusudiwa yafikiwe katika maeneo ya utekelezaji wake. Mheshimiwa Rais, nitoe rai kwa wizara zote za kisekta, taasisi za umma, mashirika, asasi za kiraia na wadau binafsi kuona namna kuzingatia masuala ya ahadi za kitaifa kuhusu kizazi chenye usawa katika sera, mipango, programu na mikakati ya utekelezaji wake. Lengo hapa ni kuhakikisha kwamba tunatembea pamoja kama taifa na hivyo kufikia malengo ya pamoja. Niseme hivyo nikitambua na kuzingatia ukweli kwamba msingi wa utekelezaji wa ahadi hizi unahitaji utendaji wa pamoja. Mheshimiwa Rais, mkutano huu ni wako, nami licha ya salamu zangu hizi za utangulizi, lakini jukumu kuu lililonileta hapa ni kukualika wewe Mheshimiwa Rais ili uweze kuzungumza na hadhara hii na Watanzania ambao wanatufuatilia kwa njia ya mtandao na njia nyingine mbalimbali. Kwa heshima na taadhima, sasa nikuombe Mheshimiwa Rais uje uzungumze na hadhira hii na taifa kwa ujumla. Nashukuru sana Mheshimiwa.